Salatan wa salama daimaini mutalazimaini ila yaumi din. Ibada Allah usiku wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala wa ta'ati. Ndugu zangu, nahusia mambo matatu. Jambo la kwanza tumesema tuwahimize wafuasi wetu kumtii na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili tukasema hawa wafikishaji wafikishe yale tu ambayo Allah tabaraka taala ameyashusha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na wasipofanya hivyo watakuwa hawajafikisha kabisa ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hawajafikisha watakuwa wamefikisha vingine, wamefikisha ujumbe mwingine. Ujumbe wa nani waliofikisha utajua wewe, lakini watakiwa wafikishe ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini neno langu la tatu na la mwisho ni hili lifuatalo. Ndugu zangu watukufu katika dini, tumekuwa tukisikia na kuona mengi kwenye kipindi hiki cha mwezi wa mfungo sita. Kila mmoja na lugha yake, inategemea lugha hiyo inapendeza kwa jamii au haipendezi. Lakini kimsingi tunatakiwa tutumie majukwaa yetu lugha nzuri ya kuzungumza na wale tunaozungumza nao, isiwe lugha za kejeli. Pande hii naona moja mbili tatu kwa kejeli wale, na pande hii naona moja mbili tatu kwa kejeli hawa. Lakini si hivyo tu, kuto kupeana majina yasiyokuwa mazuri, majina ambayo sio mazuri, majina mabaya, wale kadha na wale kadha na wale kadha, haya yapendezi. Kumwita mwenzio jina sio lipenda na kuliridhia, hiyo limekatazwa ndani mwa Qur'ani. Ukifuatilia ndani mwa Surat Al-Hujurat, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza wala talmizu wala tanabazu bil alqabi, sitane majina mabaya, huyo watu kadha. Na kitendo hiki hakipendezi. Hakipendezi kivipi? Kinatuondolea nguvu kazi na rasilimali watu. Kitendo cha kumwita yule jina kadha ambalo halipendi na huyu ukamwita jina kadha ambalo halipendi, linaondosha nguvu yetu, umoja wetu, lakini linapoteza rasilimali watu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unahitajia sana rasilimali watu. Tunapokuwa na watu wengi, ndiyo mipango yetu inakidhi na kuelekea katika mafanikio. Na watu hawa tunapowaita majina mabaya au tukawapa sifa mbaya, ule umoja wetu unaondoka na nguvu yetu inaporomoka. Tunahitajia sana rasilimali watu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Madina alifanya mambo makuu mawili au matatu au yako mengi, mimi nakupa mawili tu kwa mfano. Jambo la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo kabisa, mara tu baada ya kuhama, alikuwa anaelekea Baitul Maqdis. Na lengo kuu la hili amri hii ya Allah tabaraka wa taala ilikuwa kuwazoesha wale Mayahudi au Bani Israeli kuona kwamba kumbe huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio mbaguzi, anaelekea kibla ambacho sisi tunafanyaje? Tunaelekea kibla cha asili. Lengo ilikuwa kuwalainisha mioyo yao Mayahudi na Bani Israeli kuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko sawa na sisi, anatafuta rasilimali watu. Lakini mfano wa pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta Mayahudi wakiwa Madina wanafunga yao Ashura, wanafunga siku ya Ashura. Alipouliza, ma hadha al-yawm alladhi antum tasumuna fihi, ni siku gani ambayo nyewe mnafunga? Wale wakasema Bani Israeli ya kwamba hadha yaumun, hii ni siku ambayo anja Allahu Musa, Allah amemuokoa Musa, wa aghraka Firaun, na akamzamisha na kumdidimiza na kumwangamiza Firauni kwenye siku hii. Kwa sisi Bani Israeli, kwa kuwa Musa alayhi salatu wasalam ni mwenzetu, tunafunga kwa kushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuokoa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akasema nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi ya kufunga na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni ninyi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka sunna hiyo. Kuanzia hapo sisi tunafunga siku ya Ashura. Lengo ni nini? Lengo ni kuwavuta Bani Israeli. Lengo ni nini? Kuwa na rasilimali watu watakaokuwa tayari kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Tunapowaita watu majina mabaya, tunapoteza rasilimali watu. Tunapoteza rasilimali watu, maana yake maendeleo yanavia. Huyu atakasirika, yule hivi na hivi na hivi.
Japokuwa kutakuwa na maswali mengi hapo, lakini atakusema tunatakiwa tujenge rasilimali watu. Kwa kuwa dini inajali rasilimali watu. Bwana Mtume Allah tabaraka wa taala akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi katika aya iliyo ndani ya sura Al-Imran kwenye aya 159, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani umuhimu wa kuwa na rasilimali watu, kuishi nao kwa lugha nzuri, kwa hekima na busara, sio kuwasema, sio kuwatukana. Alimwambia hivi, fabima rahmati minallahi linta lahum, fabima rahmati minallahi linta lahum, kwa kutokana na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Muhammadi, linta lahum, umekuwa mpole kwao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlika, walau kunta fadhan, lau ungekuwa ni mkali, ghalidha alqalbi, una moyo mgumu kabisa, lamfadhu min hawlika, wale wanaokuzunguka wangekimbia. Kwa hiyo maneno mabaya yanawafanya watu watukimbie, yanatufanya tupoteze rasilimali watu, kitu ambacho rasilimali watu ndiyo kitu kizuri cha kujenga maendeleo ya Waislamu na Uislamu. Kwa hiyo makhatibu, maimamu, maustadhi kwenye mimbari zao watumie lugha zilizo mzuri ili kujenga rasilimali watu. Tukiwa na rasilimali watu, tunao uwezo wa kufanya jambo zito la maendeleo ya dini yetu. Ndugu zangu watukufu katika imani, na kitu rasilimali watu hakihitajiki kwenye dini peke yake, bali kila mmoja miongoni mwetu anahitajia kuwa na rasilimali watu. Hayo yapo katika dini tu, no, katika maisha yote yanatakiwa yawepo. Dukani kwako kama huna lugha mzuri, ukiwa na haya yaliyokatazwa kwenye aya hii, wala kunta fadhan ghalidha alqalbi, we mkali, moyo mgumu, unapoteza rasilimali watu. Watu watashindwa kuja kununua biashara yako, watakukimbia, atasema oh, nimelogwa. Kumbe umejiloga, umejiloga mwenyewe. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ukiwa mgumu wa moyo, msusuavu, watu hawezi kuja kupanda bodaboda yako, hawezi kuja kukodi chumba chako. Ah, mzee yule bwana haeleweki kabisa. Kwa hiyo kuwa na lugha nzuri si tu inahitajika katika dini, bali inahitajika kwa kila mmoja katika maisha yetu. Kuna watu wengine hawaji kununua tu kutokana na jinsi ile customer care, wanasema watu wa biashara ya muuzaji. Mtu kwa hilo tu basi. Ah, kwa kina pale yule bwana kakunja uso tu hivi. Yaani kila saa wewe uko serious. No. Katika biashara unatakiwa uwe na lugha ya bashasha, uwe mwelevu, uwe mwenye huruma. Utambue kwamba huyu nani ana nini, ana nini, kila mmoja unamchangamkia, utapata wateja. Rasilimali watu kwa kila mmoja miongoni mwetu ni kitu muhimu sana. Sasa kutaja na kuleta sifa hizi kwenye dini inatufundisha mimi na wewe kwenye maisha ya kawaida tunatakiwa tuishi nayo. Customer care ndio inayovuta rasilimali watu. Tukikaa kwenye mimbari hizi tukianza kusema sema yule kadha kadha kadha, hatuwezi kufika. Maasafi shadidi, ndugu zangu, hivi leo kwenye hiyo mihadhara na nini na nini, kuna lugha mbaya kabisa hazipendezi, watu wanazitumia. Wale mawahabi, imagine mie wahabi na Allah alhamdulillah ameniruzuku mahela mengi mengi, afu wewe ukaniambia wahabi na ukaja wewe kutoka msikitini kwako, bana shehe, nina shida, nataka kanijengee msikiti. Mie wahabi, ushaniita jina ambalo silipendi, siwezi kutoa. Aksi yake hivyo hivyo, yule unamuona yeye ni sufi ama ni khurafi kama mnavyodai, ukamfuata bana, mie nina msikiti na madrasa 1 2 3, hawezi kutoa kwa sababu mmempa jina ambalo silo. Kwa hiyo customer care inavuta rasilimali watu, na sisi kama mashehe tunatakiwa tuwe na tutafute rasilimali watu, tusiwapoteze. Muda hautoshi. Ala kuli hali, Allah tabaraka wa taala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rehma ya Allah tabaraka wa taala linta lahum, umekuwa mpole. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa mkali mgumu wa moyo, lamfadhu min haulika, wangekukimbia wote waliokuwa pembezoni yako.
Allah anaendelea kulisema neno lingine ambalo lenyewe nalo lina maana ya kuvuta rasilimali watu. Anamwambiaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wastaghfir lahum, waombe msamaha. Wastaghfir lahum, waombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja huyu, ya Rasulullah, na moja mbili tatu, fanya hivi fanya hivi. Ya Rasulullah, na majambo haya haya, naambia sawa, mimi nitakusaidia kwenye dua, lakini na wewe fanya haya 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 haya. Hizi ni customer care za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kujenga rasilimali watu. Wastaghfir lahum, muombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao sadaka, halafu wasalli alaihim, waombee dua. Customer care anataka Allah Subhanahu anataka kujenga rasilimali watu. Wasalli alaihim, waombee dua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wastaghfir lahum, waombee msamaha, halafu washawiruhum fil amri, kaa nao ushauri. Yote ni customer care. Ndugu zangu watukufu katika dini ya Kiislamu tukufu, mambo matatu tumewazungumzia katika hotuba yetu ya leo. Tumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tufikishe yale ambayo imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tutumie lugha nzuri ili kujenga rasilimali watu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati al-kiram. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alimna bima lam na'lam wa fahimna bima lam nafham. Anta al-'azzul akram. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma minna fi awtanina. Allahumma minna fi awtanina. Allahumma minna.